Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambaye ni mbunge wa Chalinze mkoani Pwani, Ridhiwani Kikwete, ameanza ziara ya siku 3 mkoani Mara kwa kutembelea na kuongea na watumishi wa manispaa ya Musoma pamoja na kukagua utekelezaji wa mpango wa taifa wa kusaidia kaya maskini TASAF. Katika siku ya kwanza ya ziara hiyo, Ridhiwani Kikwete akizungumza na watumishi wa Mara amewaelekeza watumishi wa umma kujikita katika kuhakikisha wanazingatia na kutafsiri maono ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwe na utumishi wenye mikakati ya kuleta tija, ubora na ubunifu. Pia Naibu Waziri Kikwete amewaondoa kwenye uratibu wa mpango wa TASAF waratibu wa mkoa na wale wa wilaya kwa kushindwa kufikia malengo ya kuwahudumia wananchi wanyonge kwa wakati ambao walihitaji huduma hiyo, kwani tayari fedha za TASAF zilikwisha kutolewa na serikali.
Lakini pamoja na hayo, nataka nieleze masikitiko yangu makubwa sana, na hasa kwetu sisi watendaji, kwa sababu yako mambo, ndugu mkuu wa wilaya, yalipaswa kumalizwa bila ya kuja naibu waziri hapa. Haiwezekani mambo ambayo nyinyi kama watu wa Musoma, viongozi mliokabidhiwa kazi ya kusimamia maisha ya watu, hata mambo madogo mnabidi mtusubiri sisi tutoke Dodoma kuja hapa. Maelekezo yetu, waratibu wetu wa TASAF ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa wakatafute kazi nyingine, kwa sababu kuanzia sasa siwataki kwenye TASAF. Na hili ndugu mkuu wa wilaya, liende kwa watendaji wote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba Watanzania wake hawa wanapata wanachostahili, ametenga pesa bilioni 91 kuwapelekea Watanzania wanaohitaji, wanaishi katika maisha magumu na magumu. Na ndio maana mwanzo nilisema siwezi kuwa mimi Ridhiwani, hawezi kuwa Comrade Simbachawene, tukawe kikwazo cha kumzuia rais asiwahudumie Watanzania wake. Rais ametupa kazi na mimi nimekuja kuifanya kazi, na hayo ndio maelekezo yangu. Ndugu mkuu wa wilaya, sasa naongea na watendaji wangu wa TASAF. Najua kwenye changamoto hii ya majina kutosomana na namba za simu kuwa tofauti, wakati mwingine na sisi kwenye serikali tunaogopa mtu anaitwa CAG, mkaguzi. Sasa natoa maelekezo kwa watu wa TASAF. Mimi nitakuwepo katika mkoa huu wa Mara mpaka siku ya Alhamisi. Nataka Ijumaa wakati naondoka mkoa wa Mara, watu hao wao wamelipwa. Tumieni siku mbili tatu hizi zilizobaki, leo, kesho, kesho kutwa, mambo yakae vizuri Musoma, ili furaha tuliyoiona hapa leo iendelee kuwa furaha na wananchi hao waendelee kushangilia uwepo wa Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu. Mkuu wangu wa wilaya.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.